Jamii ya ndugu yetu Chebukati, hiyo jina alikuwa nafikiri ni ya Wakalenjin, na ukitoa I inabaki Chebukati ni Kalenjin ya ukweli. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, waheshimiwa speakers, waheshimiwa wajumbe, senators, MCAs, viongozi wote wa serikali, hamjambo. Chamgei, yangu ni machache. Kwanza kwa niaba yangu mimi na jamii yangu kule nyumbani na kwa niaba ya watu wa Uasin Gishu, tumekuja kutoa rambirambi kwa hii jamii. Tunasema Chebukati ametengeneza historia yake, na kuna mtu msomi mmoja alisema, anaitwa John Maxwell, he said, "Until you leave a mark, you have not passed this place." Kwa hivyo Chebukati ameweka alama ya historia kwa Kenya yetu na tunajua amepitia hapa. Mama Mary juzi kwa kazi yake ya kiserikali alikuja kwa ofisi yangu na akaniambia, "Ombea ndugu yako anapitia hali ngumu," na sikujua itafika pale, lakini nataka niseme poleni sana jamii. Sisi Uasin Gishu na Trans Nzoia, we share a lot of resources. Kando na mipaka hapa ya Saboti na Cherang'any, tunashare kila kitu, hata binadamu, hata biashara. Na juzi tulikuwa na shida kidogo Moi's Bridge, huyu ndugu yangu akatuma ile fire engine yake, na hata mimi nikapitia shida ati mbona yako haikuwa pale in time. Nikaambia hapana, Kitale na Moi's Bridge na Eldoret na Moi's Bridge kani karibu. So tukasema ulifanya vizuri na kupongeza, na hata hukumaliza wiki moja yako ilikuwa na shida, mimi pia nikatuma yangu. Kwa hivyo we share resources, tukae namna hiyo. Na nataka nimalizie kwa kusema Rais, tumekuwa na Eldoret ASK show inaendelea, na tukashukuru sana hao wakulima walikuwa wanashangaa jinsi bei ya mahindi, especially seed ya 25 kgs, imeenda mpaka 7200, lakini jana through your intervention imerudi mpaka 5200. Sisi wakulima tunafurahi. Nataka niseme hata Trans Nzoia mmekuwa mkitangulia kwa kutoa mahindi sana hapa Kenya, lakini last year Uasin Gishu tulikuwa mbele mkitufuata. Na nikimalizia kidogo tu ya siasa na sikuchokose, rafiki yangu huyu mtu tunaongea naye sana, na juzi nikaona mchezaji mmoja aliuzwa, sio alikuwa ni ya Man City ama gani kwa Aston Villa, na mimi nataka niseme huyu nataka ninunue yeye akuje kwa timu yangu ili tufanye kazi pamoja, na mimi najua hatajibu kwa sababu yeye ni muungwana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Rais, tumeisikiza familia ya ndugu yetu Chebukati. Wamesema maneno ambayo yanaguza roho. Alikuwa baba mzuri sana, ambaye alikuwa anakaa na watoto wake, hata wanacheza na wao. Sio wazee wengi wa Bukusu wanafanya hivyo. Mama pia amemsifia sana. Na tangu haya matanga yaanze, hata kule Nairobi nimekuwa nikisikiza the professional colleagues wake, wale mawakili wamekuwa wanamsifia sana. At the end of the day, that's what matters. What you do for your family and what you do with your professional colleagues. Every one of us anaweza kujibu kuomba kwamba pia ikifika siku yake kama ya leo apate testimonies kama hizo. Lakini pia vile imesemekana ni kwamba kumekuwa na mambo mengi sana kwenye mitandao.